E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa pamoja na mashabiki zake wasompenda. Unajua kuna mashabiki ambao wanakupenda alafu kuna mashabiki wasokupenda. Tunawaita maheta, wanaokuchukia, maadui hawa. Kwa hivyo Zuchu bwana, kama ambavyo nimekuambia kwamba kuna picha zake ambazo tulishagawaletea, aliweza kuziposti kipindi cha nyuma kidogo, siku zimepita pita kidogo, lakini kwenye hizi picha bwana, kuna comments ambazo zimeongezeka hapa, comment mbili tatu, na mimi nikasema hebu si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuona hawa watu wanasema nini kuhusiana na Zuchu kuposti hizi picha, design fulani hivi, style fulani hivi ya kuacha tumbo wazi. Kwa hivyo watu hapa kila mmoja anaongea lake, kila mmoja anasema lake, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee. Ambapo kuna huyu hapa amesema kwamba, anasema kwamba hilo tumbo linaonekana kama lishabeba mtoto, si bure, ila swali ni kwamba huyo mtoto yuko wapi? So huyu hapa anaonekana sijui ni kungwi, sijui ni nani, wanamuita waliita wale makungwi, wanaita wanani wale wanaozalisha watoto, wanaozalisha wanawake, wakunga. So huyu hapa sijui anaonekana ni mkunga, sijui vipi, kwa sababu anasema kwamba yeye ameliona tu tumbo la Zuchu na kugundua kwamba ni tumbo ambalo linaonekana kabisa kwamba lishabeba mtoto, lakini swali ni kwamba huyo mtoto yuko wapi? Huyu akaja akasema kwamba labda ulimkidnap wewe, kwamba labda ulimkidnap, okay. Huyu akaja akasema kwamba slide number 5 imenistusha sana se. So huyu hapa anasema kwamba kitu ambacho kimemfanya mpaka akaongea hivyo kwamba bwana tumbo la Zuchu linaonekana kama lishabeba mtoto ni picha namba 5, ambayo ndo hii ambayo unaiona hapo, picha namba 5. Anasema kwamba bwana ameliangalia hilo tumbo na akajua kabisa kwamba bwana huyu kuna namna aishabeba watoto. Haya bwana, aishabeba ujauzito manake. Yakaja sasa pia kwamba wewe jibu tu. Yakasema kwamba kumbe umesema nime kidnap. Anasema kwenda mtoa mimba huko. Yakaja akasema pia kwamba uturudishie mtoto wetu huyu kidnapper. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje, yuko kwa bibi yake, wewe unataka nini kwani? Yakaja akasema pia kwamba I think uko na shida sana, mbona una focus na Zuchu hivyo? Anasema kwamba hiyo mimba ni wewe ulimpatia, na plus kwani tumbo ni lako. Anasema swali is kwamba swali is is it yours? Anasema kwamba huuza nguo zako taratibu mama. Anasema kama hauna customers njoo, kwamba kama hauna customers, anasema kwamba basi kuwa mpole watakuja. Yakaja akasema pia kwamba post ya mwisho umeona, kwamba post ya mwisho umeona ni lini? Anasema kwenda chawa wewe. Anasema kwamba abortions nyingi wewe. Do. Yakaja akasema kwamba jamani, slide namba 5 anasema kwamba mwenyewe nimeshtuka kweli kweli. Yakaja akasema Zuchu kiboko, ona sasa watu mnavyosimamisha mishipa ya shingo ili kumsema Zuchu. Yasa kwamba ninavyompenda huyu mdada, anasema kwamba atanisimamishia mishipa sana ise. Anasema kwamba nina shida na nyimbo zake tu, wala wewe sio fan, ila ni chawa kawa, kwamba ila ni chawa kapuku. Anasema kwamba kwenye tumbo lazima watu tuseme. Zuchu anaonekana alishawahi kubeba mtoto. Anasema kwamba haya shabiki yake ulienda kutupa taka za uzazi wa Zuchu. Anasema kwamba mimi ni zaidi ya chawa. Do. Haya bwana, hapo ameanza kujibishana. Yakasema kwamba Zuchu na yeye bwana akaanza mashindano ya kitovu na Yami. Anasema kila nikiona kitovu cha Zuchu ni kama ungo, ni kama unga wa mandazi ya ngano au kiharibika. Yakasema kwamba sawa mjuaji, mpeni taarifa Yami, tuzo ya kitovu ni yake, achukue tuzo. Anasema lakini hapa kwa Zuchu ni kazi tu.
Kwa sababu kwamba tuone chako basi kama shimo kwamba kama shimo aliyokojolea enzi za Kinjekitile Ngwale. Akaja akasema kwamba Zuchu anavaga one, kwamba Zuchu anavaga once in a while. Sasa kwamba kama vile ameenda party, ila Yami kazidi sasa. Kwa sababu kwamba mwambieni hata huyo Yami ashindane, kwamba mwambieni hata huyo Yami ashindanie tuzo basi. Anasema kwamba hata ya mchongo sio kila siku yeye ni kitovu tu. Mnamsifia nacho kitovu, kila mtu anacho. Anasema sio cha kushindana please. Huyu akaja akasema pia kwamba this is Zuchu, kwamba this is Zuchu known style. Anasema kwamba nenda kaangalie kwenye Mbosso listening party ya mwaka 2022. Anasema kwamba now everybody copying her. Anasema kwamba lakini yeye alishafanya kitambo. Yakasema kwamba du, ila hicho kitovu kinatisha. Yakasema pia kwamba usingepata nguvu ya kukomenti kama kweli kinatisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimetaka kusema lakini nikaogopa. Hivi akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, ninge comment ila mwanasheria wangu kafungwa. Pia akaja akasema kwamba watakuroga ukicomment. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba tumbo limejaa ya ukurutu, manake ni yule ambaye nimetoka kuletea hii comment ambayo imepata replies nyingi kweli kweli. Pia akaja akasema Zuchu, somo la kujiamini una A ya 7. Kwamba bwana Zuchu kwenye somo la kujiamini ni ana A. Ni mwanadada ambaye anajiamini kweli kweli. Mwanadada ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Mwanadada ambaye bwana apelekeshwi na maneno ya watu. Yeye anafanya kile kitu ambacho roho inapenda. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.